Ni kutoka Singida Tanzania, na hapa ni mataa ya TRA. Kama kawaida yetu tunaenda kuuliza maswali mawili matatu kwa washikaji ili kupata majibu yao. Hapa pembeni niko na washikaji kadhaa. Wewe inakuwaje wako? Kama kawa. Vipi hapo? Oh, anaitwa nani?
Naitwa Ramadhani.
Ramadhani.
Eh.
Wewe unashabikia timu gani?
Mimi Simba.
Eh. Wewe shabiki wa Simba?
Yeah.
Unazungumziaje usajili wa Aziz Ki kwenda Simba msimu huu?
Msimu huu?
Eh.
Ah, hapo changamoto hapo.
Hauna majibu?
Eh, sina majibu.
Wewe lakini mshabiki wa Simba?
Eh.
Rangi ya pinki kwenye jezi za Simba inawakilisha nini?
Ya pink.
Eh. Huyu mshabiki wa Simba wapi jamani wewe?
Ah, uliza.
Wewe ni aje wako? Kama kawaida. Nani anaweza kunijibu maswali yangu hapa? Huyu hapa. Wewe vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Ramadhani.
Ramadhani. Mshabiki wa timu gani?
Simba.
Unazungumziaje usajili wa Aziz Ki kwenda Simba msimu huu?
Aziz Ki hajaenda Simba, ameenda Yanga.
Ameenda wapi? Ameenda Yanga.
Eh.
Shika kichwa kidogo basi.
Shashika.
Wewe uko sawa. Saba mara moja ngapi?
Saba moja saba.
Nataka uniambie watoto wa kuku wanaitwa vifaranga, watoto wa bata wanaitwaje?
Watoto wa bata. Si watoto wa bata, maana sijawahi kusoma kwamba niliambiwa.
Haujawahi kusoma?
Eh.
Lakini wewe ni mwenyeji maeneo haya. Kati ya Msufini na Singida wapi kuna watu wengi?
Singida.
Singida.
Eh, maana Msufini ndio iko Singida ile.
Kwa hiyo Msufini iko Singida.
Eh.
Eh, bwana uko perfect sana. Ubongo umechochea.
Hapo.
Hamna noma, safi kabisa. Wewe ni aje mkuu? Kama kawaida.
Zuka.
Mambo majaa.
Urada.
Wewe unashabikia timu gani mwanangu?
Ah, mimi baba yangu hata sishabiki timu yoyote.
Wewe mambo ya timu timu ha?
Mimi hamna, mimi masteam tu.
Wewe masteam.
Mimi masteam tu kamanda wangu.
Mzee wa chumba.
Eh, ah, chuma nyogo sio hamna kamanda wangu.
Hata wachumba wewe.
Eh, basi.
Unaye demu?
Ah, demu tapatia wapi? Ndo mademu kuja kukoroga.
Fezea.
Eh, ni fezea.
Kukorogea mambo.
Ni kabaya.
Wewe hujawahi kuwa na demu kabisa?
Ah, si kwa kana na demu hata sitarajii kama hata anakuja kwa na demu kama na.
Kwa nini sasa?
Hivyo tu nimeamua kuishi maisha ya hip hop.
Sasa unatakiwa uwe padri sasa kama ndio hivyo.
Ah, hii hapo fezea kamanda wangu.
Unatakiwa uoe.
Yeah. Wewe utaoa lakini mpaka muda ufike.
Huo muda bado.
Eh, muda bado.
Ila utaoa.
Ila taoa.
Ase.
Eh.
Eh, bwana wewe timu umesema hauna.
Ya huko uongo kamanda wangu kushabiki shabikia timu. Huko si upepo.
Hivi watoto wa kuku wanaitwa vifaranga, watoto wa bata wanaitwaje?
Ah, wale wenyewe watakuwa hata watetea tu.
Anaitwa watetea. Eh, bwana niko hapa maeneo ya TRA na washikaji zangu madereva bajaji. Wenye jezi za Simba hawaonekani jamani. Mashabiki wa Simba vipi? Hawa hawajikubali. Wanileteni wana Simba huko bwana. Wana Simba wanakimbia hawataki maiki kabisa, sijui kwa nini, lakini ni kutokana na usajili mkubwa wa Aziz Ki kwenda Simba, au mnasemaje jamani? Mambo vipi kaka? Wewe unashabikia timu gani?
Ah, mimi sina timu.
Wewe una timu?
Sitaki kero.
Unataka kero kabisa.
Ah, sitaki.
Sinaona na kama una kama la Simba kabisa.
Nimeweka tu kwa ajili ya kuimarisha simu yangu.
Ya ili simu iwe kali.
Ehe.
Rangi ya pinki kwenye bendera ya Tanzania inamaanisha nini?
Ah, pinki.
Yeah.
Ah, rangi ya pinki. Ah, sasa hiyo hamna, hiyo sijui.
Hiyo hujui.
Eh, siwezi.
Wewe unajua rangi gani?
Labda nyekundu kama hivyo.
Safi kabisa. Rangi nyekundu pale kwenye bendera ya Tanzania inawakilisha nini?
Ah, yani pale siwezi kujua kwamba ina
Yaani hivi rangi ya kijani inawakilisha mimea na madini.
Ehe.
Madini, mimea.
Nyekundu sasa.
Kwenye nyekundu inawakilisha nini?
Kwenye nyekundu mimi oga sijui zaidi ya wanaona wanasemaga upenda nao upenda.
Sio watalii
Ah, hamna.
au wapenda nao?
Eh, mimi naonaga kama vile wanavaga upenda nao.
Ya, kwa hiyo rangi nyekundu kwenye bendera ya Tanzania inawakilisha wapenda nao. Mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama, mtoto wa mbuzi ataitwaje?
Si mtoto wa mbuzi.
Mtoto wa mbuzi.
Eh.
Kwa nini na mtoto wa ng'ombe asiitwe mtoto wa ng'ombe?
Ah, wanajua sasa wenyewe waliotamkaga hiyo watoto wa ndama au kindama.
Agasti mwezi wa nane ni mwezi wa ngapi?
Agasti mwezi wa nane, sio mwezi wa nane.
Ndio mwezi wa nane. Eh bwana, niko katika kijiwe hapa maeneo ya Mataa TRA, niko na washikaji zangu wawili watatu, na hapo tulikuwa tukipiga story mbili tatu ili kuendelea kuchangamsha ubongo, kuchangamsha akili ili kuhakikisha siku yetu inaisha vizuri kabisa. Na hapa ni mataa TRA ambapo vijana wengi wamekuwa wakijitafutia riziki zao katika moja na mbili ili kuhakikisha maisha yao yanaenda vizuri. Endelea kufuatilia Teembo TV kutoka Singida Tanzania, na mimi ni Noah Junior. Karibu sana.